Tunaanza? Ndio. Ya kwanza leo sisi tunashukuru sana, ni siku ya furaha kwa TRC kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana kama nilivyo mwaka jana wakati tunafunga mwaka, maagizo yake ya kwanza alisema kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi wa 7 Julai tuwe tumeshaanza treni ya kutoka Dar es Salaam Dodoma. Hii ya Dar Morogoro ilikuwa ni mbwembwe zetu tu, lakini yeye alisema Dar Dodoma. Ni jambo la sisi kwetu la kushukuru Mungu sana kwamba tumefikia hatua hii. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake zote, maelekezo yake, kwa sababu sio kwamba alikuwa anatoa tu maagizo, anatoa maagizo lakini vile anauliza kuna kitu gani ambacho mnafikiria mnahitaji kwangu ili mwanze Julai na kutimiliza hivyo vitu, ndio maana tumeweza kuanza. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii tuliyofikia. Leo tunaanza safari kwa mara ya kwanza. By the way, siku ya leo ni siku yangu ya birthday vile vile. Nashangaa imekuwa by coincidence. Hongera, mjaniulize miaka mingapi? Unafikiri miaka mingapi? Miaka 50. Umri umeshakwenda. Ingawa bado naonekana, lakini vijana vijana nimo, si ndio hivyo? Ya, lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii. Tuna viongozi mbalimbali ambao wameamua kusafiri na sisi. Kwa mfano mwenyekiti wa bodi yetu yupo na baadhi ya wajumbe wa bodi tunao. Kuna baadhi ya viongozi watasafiri na sisi. Ni kitu ambacho kwa kweli ni furaha, na nafikiri naamini kwamba furaha hii kwa Watanzania wote tunaungana pamoja. Ni kitu ambacho tumekusubiria kwa muda mrefu, na najua kuna wakati kila wakati kwa nasema Julai, Februari, Novemba haitokei, lakini nasema mambo mazuri hataki haraka. Ya, lakini ndio tunaanza na ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na tunaanza sio kwa maana ya tunasema pre, lakini ku officiate mwenye reli mwenyewe anakuja very soon ku officiate, na imani kati ya kesho tutafanya press conference kuwaelezea sasa ni tarehe ngapi rasmi huo mheshimiwa Rais, lakini nasema very soon, pengine ndani ya wiki moja hii tutakuwa tumeshatoa tangazo maalum kwamba Mheshimiwa Rais atakuja lini mwenye reli mwenyewe kuja kuifungua lini. Lakini sisi tunaanza katika hali ya kawaida kama tulivyoanza nini ile ya Dar Morogoro, lakini official launching tutawatangazia rasmi na tutawaita kwenye press. Yeah.
Leo imebeba vichwa vingapi treni? Maanake tunaona imeunganishwa inaenda mpaka na abiria wapo wangapi jumla?
Yeah, kwanza iko full. Iko full na abiria zaidi ya 900 na lakini vile vile tumebeba mabehewa 14. Tunaweza tukabeba mpaka mabehewa 20 au zaidi ya 20. Lakini kiuendeshaji huwa tunaangalia spidi. Ukibeba zaidi ya mabehewa 14 kuelekea 20 bado utaweza kwenda, lakini spidi inaweza kuwa impaired, kwa maana kwamba lazima uangalie nini, lakini vile kuna swala vile la safety. Kwa hiyo kwa maana ya range yetu tunaweza kwenda mpaka 14, lakini tunaweza kubeba mpaka 10 mpaka 20 inaweza kafika. Kwa hiyo tumetoka na mabehewa 14, lakini configuration zetu zote zimekuwa ni maximum 14 kushuka chini. Ingawa hiyo haituzuii sisi kuweka mabehewa mengi zaidi. Yes. Yeah. Lakini kitu cha kufurahisha sana kwa Tanzania, tunawashukuru. Hii treni iko full. Nafikiri kuna watu wengi tu wamekosa tiketi. Kila wakiingia nini, imeanza kwanza business class imejaa, ndio tukaanza economy na economy na yenyewe imejaa. Na ninapozungumza sasa hivi treni ya wenzetu kutoka Dodoma imeshaondoka sasa hivi tunapozungumza. Wameondoka saa 11 na dakika 30. Kwa wenzetu tayari wameshaanza kuja Dar es Salaam. Yes. So tu kama ni treni ya kwenda Dodoma, lakini kuna treni nyingine ya kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam.
Kwa kweli ninayo furaha sana kwa sababu kwetu sisi ni Dodoma na usafiri wa treni tena kwa masaa machache nimeufurahia, na ndio maana leo nikasema ni siku ya kwanza, ni lazima na mimi nije ili nifungue pamoja nao. Ninapenda waje kwa sababu nimeangalia mazingira ni mazuri, unaweza ukasema labda tuko airport, ni pazuri sana. Kwa hiyo ambao hawajafika natamani nao waje waone.
Tumejisikia raha, tuko wengi, tuko watu 9.
Tumetoka Kigamboni, tumejisikia raha tu kuja kuungana na wenzetu leo siku ya kwanza, ili tuungane nao twende kwa pamoja. Mimi naomba waje watumie, kwa sababu kwanza pamependeza na ni pazuri na inaonekana ni usafiri mzuri, na matumaini kuwa ni usafiri mzuri sana. Nimeona hata mandhari yake yako yamependeza, yako vizuri sana. Kwa kweli kazi ya serikali yetu tumeiona na imefanya kazi vizuri.